Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka rawa.
Vipi mamdogo? Tumeshapata jinsi ya kumkabiliana na huyu.
Yaani hata sisi wenyewe hatuelewi.
Mbona nini sasa hiki?
Twendeni kwanza.
Baba, umeshafika?
Tayari.
Na hii vipi hiyo simu? Ulikuwa unataka kunipigia?
Sasa nimefika nikaangaza hapa, nikaangaza huku kote sikuoni. Nikaona ngoja nikutafute hewani mwanangu.
Baba kwa kweli. Kweli baba. Nilienda kwa rafiki yangu Jetruda. Nimefika kule. Sina Nyamiji akafika. Ndio tukaanza story sasa. Na unajua babangu tukikutana. Tumepiga story we, naangalia muda. Na umeenda. Ndio nikawa nimewahi hapa nyumbani.
Kwa hiyo timu ikawa imekamilika.
Ndio baba. Kwa hiyo vipi? Una njaa?
Sasa nashangaa milango imefungwa na wewe unajua na njaa. Nipe chakula mimi nile bwana.
Haya bwana, hamna shida. Leo babangu mimi mwanao nimeamua. Leo nimeona ni kitu naenda kijeshi jeshi. Hamna kula babangu, sijapika leo.
Hii kweli itakuwa kijeshi. Hivi uliongea na mdogo wako kumjulia hali kama alifika salama?
Nani? Cindy?
Sasa nani amesafiri hapa juzi na wewe?
Yaani baba bwana. Hivi unajua babangu hujafikia umri mkubwa hadi uanze kusahau. Si tumwongea naye tu jana hapo kwenye simu akasema naomba mnitumie hela ya cheti. Sasa hivi tu babangu umeshasahau.
Kweli naamini njaa imenivuruga. Hebu nipe kiti uniletee na chakula, mimi na njaa bwana. Kweli ndiye aliomba hela ya cheti.
Ndio hivyo baba, sasa nashangaa eti sasa hivi tu ushasahau.
Lete kiti, lete kiti na njaa ishanivuruga mimi.
Ni kweli baba umevurugwa. Maana sio kwa kusahau hivyo vitu babangu.
Aya.
Ngoja tu nikupakulie babangu maana.
Wewe hivi kumbe Zena ndo alikuwa kwenye matatizo makubwa kiasi hicho?
Ha? Unashangaa? Hilo ndo lilopo hapa kijijini. Kwanza mimi tokea jana nilikuwa najifikiria hili jambo nalifikishaje fikishaje na kujaje kulimwaga kwako. Limenikaa hapa, likanikeleketa, likanivuruga, nikasema aka mwenzako nisije nikaenda kuzikwa nalo, mwisho wa siku kabla yangu lipasuke. Nikasema liwalo na liwe. Nikasema lazima nifanyeje? Nikufikishie. Hafu najua kitu kingine. Yule mzee wanamsingizia tu, wala hata hahusiki na hili jambo jamani.
Sasa Nyanjige pamoja na kelele zake zote zile, kumbe alikuwa anafanya ushirikina.
Unashangaa? Sasa pale ndo vimelala mambo ya ushirikina. Pale ndo amelala mwenzako.
Huyu binti ili swala nahakikisha nitalivalia njuga. Patawaka moto mpaka hichi kijiji atakiona kichungu
Wacha kabisa. Shoga yangu. Kingine kubwa kuliko mpenzi. Leo NTEMI katoka kwake. Kaenda kwa mama Nyanjige. Kamkunguta. Unajua kampiga. Alafu akamaliza akamchukua akampeleka kule kwa mganga. Aende akatubu kule, nani alimwambia ashike dawa. Upo.
Mbona NTEMI amejua kunifurahisha kiasi hicho? Yaani hapa sasa nina amani, pia nina imani Jeremia lazima apone.
He Mungu. Kwa huyu panya amekula hiki chakula na amekufa. Mbona walimwengu ni wabaya hivi? Kweli kakaangu unaweza kumtilia sumu jamani? Sasa huyu panya sasa amekula hiki chakula amekufa. Kawakosea nini?
Jamani, vipi hapa?
Ina maana kuna mtu aleta chakula hiki kumpatia kakangu ili afe.
Hiki chakula mmekikuta hapa?
Ndiyo.
Inaonekana hiki chakula sio salama kabisa.
Mbona mmejirundika hapa? Keshi.
Hiki ni chakula tulikipita hapa kimemwagika. Tumeenda tumerudi tumekuta upanya amekufa. Maanake chakula kina sumu, amekula huyu panya.
Hata kama mganga kalisema kwamba kuna kijana anataka mwine shili washasumu cherache. Ila nikwambie hawezi. Kesho tukachere kanaenda kupira. Nawaambia.
Na inaonekana huyu mtu alitaka kumpa hiki chakula. Kwa hiyo alipotuona tu akakimbia.
Mamdogo atutula. Haki ya Mungu butababa marimi. Hawezi kabisa. Tukakamate sasa kachere si ndio kameshaiguta sasa hivi tukatwalengu.
Shemeji, si mngemwacha kwanza akamaliza kula ndo mkamkamata.
Ashibe kwanza eti. Sasa kamesha maliza kula nani tujage tukambe tuyambije kuntima ruru. Amesha maliza kula ende tukajiambije kuntima.
Taratibu sasa atakimbia.
Wayahudi, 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 mnakanyaga madhabahu, mnakanyaga madhabahu, mnakanyaga madhabahu, mnakanyaga madhabahu. Mnakanyaga madhabahu. Wayahudi, Wayahudi mnakanyaga madhabahu, mnakanyaga madhabahu. Kanyaga madhabahu. Mnakanyaga madhabahu. Ndio. Kanyaga madhabahu. Wayahudi.
Mshike kabisa ndugu yangu atizopela.
Kanyaga madhabahu Wayahudi. Kanyaga madhabahu.
Chake cheru kapile. Aka.
Unakanyaga madhabahu.
Ulitoka yoni jingera na ninyi antebe. Chake.
Kanyaga madhabahu. Kanyaga madhabahu.
Chake nkoi.
Kanyaga madhabahu. Wayahudi mnakanyaga madhabahu. Kanyaga madhabahu. Kanyaga madhabahu. Wayahudi.
Chake aka.
Jingine sasa tofauti na lile. Nikakutana na Nyanjige kipindi Diana ananisindikiza natoka kwao. Nyanjige analia, kisura kimemuwaka, machozi mpaka yanamfukuta kifuani, kisa machozi.
Majanga. Sasa alikuwa analia nini?
Ha, mwenzangu, mimi nilisema, nilijifikiria kwanza niende nikaziandike zingine ama niende hizi nizipeleke zikiwa bado za moto moto, ila nikajishauri ngoja kwanza nizipeleke nisije nikapungukiwa hata kidogo mwenzako. Mimi ila sijua nalia nini. Nikitoka hapa lazima niende nikazitafute. Nitakurejeshea mama.
Yote tisa. Unajua najiuliza eh? Hivi ni kwa nini walitaka kumharibia Zena maisha? Kwa hiyo isingekuwa Jeremia, Zena ndo angekuwa chizi kabisa.
Ndio. Hivi unajua lengo lao lilikuwa ni Zena. Ili tu Zena awe chizi, Jeremia najua asingempenda tena, angeenda kumpenda Nyanjige. Lakini sasa kwa bahati mbaya au bahati nzuri wakakosea masharti, yakamfika ya kumfika mkaka wa watu. Unajua nimeshangaa. Nikashangaa. Nikasema dunia hii jamani.
Mdogo wangu Miza, asante sana. Unajua umetufumbua macho na ufahamu eh? Yeah, mwenzangu, ukipata nyingine usiache kuniambia.
Wewe hata usijali. Kwa hayo tena nakuletea tena zikiwa bado za moto moto.
Ama sengi niza.
Iyo beja mwana wane naye kano. Nisile hena hana tukubonaga. Nalikabona akatedi kakulile. Uko wenga wabaleka komola.
Mhola gete.
Eli. Mwana one nikashaka hano kukubona nduhu. Yabile kineshi.
Sengi gete. Yabizile kine unene kushoka kaya.
Utiye waha kaya ha. Ukaja kukaya ingwe hangi ushokile kukaya.
Nakashoka kaya aho nafumila nhwani.
Ulita kukukaya.
Yani sengi.
Ikabiza kine.
Ikabiza kine kuhusu unene kushoka kaya. NTEMI akabadilika no. Obinkale kile shule tale kutula duhu mara kuduke nuduma gete nubinatala nuja kuli mami nwani.
Nwani. Ukaja n'umwana. Umwana wali na umri ki?
Uli na gete miaka 2 ilijila 3 giki.
Umwana lwakandisha kwenu kwishule.
Umami akakatwala shule ya private kayilangalanga henaho.
Sawa.
Sa nuyomba kwa sababu isale hoi anabudula bokunipila shule tukulipilwa na mami mpaka mdaki. Nobina nshosha lulu kunu ize ayulipilwa na nani na baba okwe ishule.
Sawa.
Lakini lulu aho nashika sengi. Nusanga untemi ali na bakima kila nzila, kila numba. Yani ntemi ohunikile no. Likima lingi lyaliho aho hoteli ya ng'wa Zawadi igenugenu giki giti igubo mpaka tukalwa na kulwa nalyo. Yani nokola nakukola nubinanikila ung'wana lū naneka hakaya aha.
Zena, najua umeniona, ila ukiwaambia tu watu utakuwa umenimaliza, na kama utakuwa umewaambia mimi nitatoweka hapa kijijini, lakini najua huwezi ukanisaliti. Mimi ni kaka yako. Yaani unisaliti tu kwa sababu ya huyo Jeremia, mtu mwenyewe punguani. Hivi kwa mfano pale ningekamatwa, Hivi sasa hivi ningekuwa wapi? Hapa si ningekuwa nimepelekwa jela kabisa. Ila huyu chizi, kwa majaribio yote matatu nimekukosa. Hususan haya mawili Zena amekusaidia. Sasa haki ya Mungu nasema hili naloenda kufanya lazima likupate. Wewe tulia. Sababu hili swala nimeliamua mpaka nitalikamilisha. Nataka kijiji kiniogope hadi kiogope familia yetu. Maana ule mji ameshaudharau sana.
Alio luleka nakuganile mayoko mugiki. Ontemi ululiho natajile kikumulimu nila bila kila numba nkima kila ibarabara iyene yolu nuliho ni onkumije oshoka mkaya alikia utiho lyatamka gitesasira lulu wizo lishoshe yefunge sasira yeniyo ubinangwe mkaya ulenelelwa
Ene sengi obebe ulidala gete umo uliyombela. Lakini ali ntemi ūlū obachaga būpe gete. Ntemi obizile nwi nyombo obizile nkale amo ulongalonge nang'hwe bebe lūlū ūgwenūyo.
Unene lulwangu mane nalisengi mwana one nalikwitana wize na kwigasha miejeyi idatu nalilola nayubona umo mlijilila namanile mukubiza chiza duko lwangu nobe bangu nolwa magembulu gigasha kihamo kakaleka kwikumya eleho kaye yo batabizaga na yombo
Idatū tūkakikumyaga dūhū.
Shokaga mama mnelu mwana nalikulomba mwana wane uli bebe huyu uli mwinka wane bangi natabamanile ulolaha ulunotapelile ulikanika nali na bakema bingi giko ango kapela shokaga mwana wane
Sawa sengi ūnene nakwelelagwa. Kwahiyo nakūjūyomba nūmami lūlū nakūntūlīla simu nayombe nang'hwe nang'wīle. Alafu nūbing'we ūlū ng'wendelea ūkūyūyomba nūntemi maana.
yene yoruru yashilaka ikiwanelelwa sugu sugu mama ulelo mwana wako mtu na kushule ako koshi wako nchilo
Yaani
he atatugilwe nuru mwana aje kushule
yombagi abing'we abamilomo, ūnene nayomba no nadaya no kila kūmanhya hīsababu tūtiyelelagwa. Ūlū ūng'wīla ūng'wana alīyomba kwani īshule īkūng'wambīlīja kī? Ūng'wene alisanya mang'ombe dūhū.
alululi kule atumana ululi hakaya akuyigwa hado hado giko wanelelwa wangu wabeja mwana wane wabeja ge utedi kaliho ehe kaliho.
Nakwelelagwa sengi. Nū Teddy ajaga kwani? Teddy! Teddy!
Mzee Tomishani, kikweli hii itakuwa ni changamoto kubwa sana, na tena sasa itakubidi uliamue swala hili kwa hekima na busara kubwa, kwa sababu ukiamua kwa kuangalia tu upande wako, huu tunauita ni kinafushi, na tena ukinafushi huu tunaweza kusema ni wizi kama mwizi mwingine tu, na usipoangalia tena utakuwa pia umedhulumu haki ya mwanao.
Ng'wana Shilutu,
Utajikuta unauza damu ya ukoo wako kwenda ukoo lingine hata ambalo hamna mpate kufanana nalo. Mimi najiuliza sana, wewe ni Msukuma, wale ni Wakurya. Sasa hebu niambie, kweli mmejiendana?
Nalībona namhala ng'wichane onishauri gisoga sana, gūtīko ūko gūlīlemela, ila lūlū kalīho kamhayo kamo. Ūlīmana ūnene ūngikūlū ng'wenūyū akizaga kūdaya īmali jakwe, ūlū wiza kūdaya īmali jakwe akaninha ng'ombe nūjigūla mashamba, amashamba nago nagagugije gūshila natale ūkūjipandīka īng'ombe, lakini mpaka lūlū īhaha akiza alīniwīla gīkī naliza kūkūjaha ng'wako. Namhala ng'wichane nakūbiwa ng'wana wane nūlū nene ūlū aliza ūngikūlū ng'wenūyū.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kama isingelikuwa Alex kuwa na mtoto na huyo mtoto wa bibi Kati, ungelifanyaje kulipa lile deni?
Gīkī namhala, ūnene nakaja halī bibi Gati nūng'wīla gete gīkī ng'ombe nalīnduhu, nivumīlījage nakūyūkūlīpa polepole.
Sasa Baswahili walisema Heri lawama kuliko hasara. Hivi unajua ile mtoto ni damu yako. Mimi nakushauri kajiunganishe na Alex, muwe hamoja. Mimi nachojua Bibi Kati hawezi kuja kuuza nyumbani kwako, kwa sababu hili swala kwanza lilishakafika kwenye uongozi, si kitongoji na mpate wanajua wote. Hey, una wasiwasi gani mzee Tomishani?
Namhala ubutale nabo gashibugota. Ihaha waninha nguzu jagiki lulu ihaha nagwile ūkūlī ng'wana wane ūnene ūkūlī Alex. Ūng'wene ūbibi Gati tūkwīta lūlū ūmo tūlamalīle nang'hwe nūnene nazunyaga.
Kwa hiyo umenielewa kabisa?
Nakwelela gwano.
Basi kama umenielewa, twende kwa huyo mzee mwenzetu, alafu hili tutakuja tulimalize baadaye.
Tujage. Kaji yeniyi.
Asante. Lemi, mbona kaugali ni kadogo sana? Eh? Alafu nantengea chakula bila kupiga magoti. Hii heshima ya wapi? Eh?
Sizawane ndeke jegeshi maana oyombo bukali budololo ndio maana natola mangu mangu nakuchile bungi kwani naho bakilulu.
Mama na shangazi wameenda wapi?
Bajaga kuja usafisha kaburi ishigo la baba.
Aya, nenda kalete sasa huo ugali haraka.
Hivi ba mdogo, kwani mtu akitenga chakula bila kupiga magoti kwani ni vibaya?
Tedi, unapompa mtu kitu, mtu mzima au kumwamkia, ni lazima upige magoti, kwa sababu hiyo inakuwa ni heshima, na kwa sisi Wasukuma hiyo ni heshima yetu ya kwanza, kupiga magoti.
Usipopiga inakuwaje?
Hiyo ni dharau.
Mbona wewe huwa upigi magoti ukimpa kitu bibi au baba? Kwa hiyo na yeye unadharau.
Tedi, kupiga magoti ni kwa watoto wa kike tu. Sisi watoto wa kiume haturuhusiwi. Kwani ushawahi kumuona babako akimpigia magoti mamangu?
Kwa hiyo nyewe wanaume heshima yenu iko wapi?
Tedi, nenda kachunge. Amka, nenda kachunge.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembola olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo.